Kitabu Nikahi. Masala ya ndoa ni masala muhimu sana, kwa sababu jamii haiwezi kuwa salama kama haikufuata utaratibu wa ndoa aliyouelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Tabaraka wa Ta'ala alimuumba baba yetu Adam, lakini kwa hikma zake akaonelea amuumbe na mama yetu Hawa, na kupitia hawa wawili Mwenyezi Mungu akaujaza ulimwengu, kama anavyotuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, tumewaumba nyinyi kupitia mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tukawafanya mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili muweze kutambuana na kufahamiana. Inna akramakum inda Allahi atqakum, kwa hakika aliyomtukufu mbele za Allah ni yule anayejitahidi katika kutekeleza amri za Allah na kuyaepuka makatazo yake. Kwa haya maneno ya Mwenyezi Mungu litaarafu, ndipo tunapouona umuhimu wa ndoa. Inapopatikana ndoa ndiyo hujulikana mtoto huyu baba yake fulani, ananasibika na kabila fulani, ni mtu wa ukoo fulani. Lakini isipofanyika ndoa itakuwa hakuna kujulikana nani mtoto wa nani, ananasibika na nani, anatakiwa kurithi sehemu gani, lakini na yeye arithiwe na nani. Ndio Allah Tabaraka wa Taala akaleta sheria hii ya watu kuoana ili ajulikane nani anahusika na nani. Qur'ani ya Mwenyezi Mungu inakuja inatuelekeza, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Haya ni maelekezo ya Mwenyezi Mungu, lakini akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, kama mtaogopea uadilifu unaweza ukakosekana kwa yule mtu ambaye atakuwa na mke zaidi ya mmoja, basi yeye atosheke na mke mmoja. Sasa tukiendelea katika kitabu Nikahi, tulisimama katika hadithi ya sahaba Abi Huraira, hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu inayosema qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallama, alisema katika hadithi hii, la tuzawiju almar'atu almar'ata, mwanamke hana haki na hana mamlaka na hakupewa sheria na Allah tabaraka wa taala ya kuwa walii kumuozesha mwanamke mwenzake. Hata kama dunia imefika katika karne ya 21, tunaiona dunia inapambana katika kupigania haki za mwanamke, lakini bado Uislamu unasisitiza mwanamke hawi walii. La tuzawiju imekuja kwa maana ya habari hapa, lakini ikiwa inakusudiwa insha. La tuzawiju almar'atu, kwa tafsiri haozeshi mwanamke, almar'ata, kumuozesha mwanamke mwenzake. Hukumu ni kwamba asiozeshe mwanamke kumuozesha mwanamke mwenzake, kwa maana ya yeye kuwa wali. Tumeshasoma la nikaha illa biwaliyin wa shahidai adilin, haitasihi ndoa Isipokuwa lazima iozeshwe na walii. Tukizungumza kuozesha, sio kusoma hutuba. Yule anayetamka nimekuozesha fulani binti fulani, yule ndiyo walii, na bila ya yule ndoa haitaswihi. Na hao mawalii wana daraja tofauti, baba, babu, baba yake babu na kwenda juu. Hal kadhalika vile vile ataozesha kaka na kwenda chini. Kwa hivyo la tuzawiju almar'atu almar'ata wala tuzawiju almar'atu nafsaha, wala mwanamke hana haki na mamlaka ya kisheria yeye mwenyewe kujiozesha, akamwambia mwanamume, mimi fulani binti fulani nimejiozesha kwako kwa mahari ya kiasi kadha. Ndoa hiyo ni batil, na atakaye thubutu kufanya hivyo atakuwa amefanya jambo la haramu na anawajibika kutubu kwa Mola wake, kwa sababu Allah ndiyo mpangaji wa sheria, hakumpa nafasi hiyo mtu mwingine. Hiyo ndiyo hadithi tuliyokuwa tumesimama katika darasa lililokuwa limetangulia. Ama leo kwa taufiki ya Allah tunaanzia na hadithi inayotokana na sahaba Nafi' an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal an Nafi' an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal, amesema Abdallah ibn Umar, naha Rasulullahi, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Naha Rasulullahi, amekataza mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Alichokikataza nini? Anishighari, amekataza ndoa ya kubadilishana. Ashighar nini maana yake? An yuzawija rajulu benatahu, ni mtu kumuozesha binti yake, ala an yuzawijahu al-akharu ibnatahu, kwa mahari au kwa sharti huyo aliyeozeshwa mwanzo na yeye anaye mtoto wa kike amuozeshe huyu aliyeozesha mwanzo. Mathalan, mimi nina mtoto wa kike na huyu bwana ana mtoto wa kike, mimi nikamuozesha binti yangu huyu bwana kwa masharti ya kwamba na yeye aniozeshe binti yake bila ya mahari, kwamba mahari yule binti yangu kwenda kwake ndiyo mahari, na mimi mahari yake ni yule binti yangu kwenda kwake, vitu kama hivyo, yani kama kubadilishana vile. Mtume sallallahu alayhi wasallama hilo amelikataza, na siku zote tunasema katazo la Bwana Mtume linapelekea hukumu yake kuwa jambo hilo ni haramu. Kwa hivyo Mtume ameharamisha anishighar, na ukiona inazungumzwa katika vitabu vya sheria, elewa huko nyuma wakati wa jahilia hili lilikuwa linafanyika, Uislamu ukaja ukaliharamisha. Kwa hivyo Mtume naha, amekataza ani shighari, ndoa tuseme ya kubadilishana. Wa mashigharu, nini shighari? An yuzawija rajulu binatahu, ni mtu kumuozesha binti yake, ala an yuzawijahu al-akharu binatahu, kwa sharti ya kwamba huyo aliyeozeshwa na yeye amuozeshe binti yake. Walaisa bainahuma sadaqun, ikawa baina yao hakuna mahari.
Yaonyesha kama itakuwa mahari yapo hakuna tatizo, eh? Lakini ikiwa hakuna mahari, sharti ikawa mahari ndiyo hayo, haitakubalika. Tayari, eh? Shekhe anatuambia nini tunachukua katika hadithi hii? Kitu cha kwanza, annahyu anin nikahi shighar, wanahyu yaktadhi lfasada fahuwa ghairu sahihin, ndoa hii hata ikifungwa si sahihi. Innal illata fi taharimihi wa fasadihi, na sababu ya kuharamishwa ndoa hii na kwamba ndoa hii ni fasid, huwa khuluwuhu mina sadaqi lmusamma, ni kwamba hayakutajwa mahari. Wa min sadaqi lmithli, na hapakuwa na mahari ya mfano, hapakuwa na mahari ya mfano. Wa ashara ilaihi biqaulihi, na ameliashiria hilo Bwana Mtume, walaisa bainahuma sadaqun, ikawa baina ya ndoa mbili hizo hapana mahari. Jambo la tatu, ujubu nashi lilmulia fala yajuzu tazwijuha bighairi kufuin. Vile vile mtu anapotaka kumuozesha binti yake, amuozeshe binti yake kwa mwanamke ambaye ni kwa mwanamume ambaye ni kufui yake. Kila mtu anaye kufui yake. Haimaanishi kwamba kama mtu mwanamke ataridhia kuolewa na mume mfuaji dobi au mshona viatu au mzamia mbizi, lakini mwenyewe akaamua mimi nimeridhika kuolewa na huyu, ndoa itaswihi madamu mahari yametajwa, hata ikiwa pea ya viatu. Kinachozingatiwa katika kufu inini? Yale matatizo yaliyokuja kujitokeza kwa Bwana Zaid bin Haritha na Mama Zainabu binti Jahshi. Pamoja na kwamba wote walikuwa Waarabu, lakini Zaid hakuwa kufui wa Mama Zainabu binti Jahshi, isipokuwa Bwana Mtume alipendelea Zaid kwa kuwa wakati ule alikuwa akitambulika kama Ibnu Muhammad, amtie Zaidi katika familia yao, kwa sababu Zainab ni mtoto wa shangazi lake Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ile ndoa ilifitwa na miumbo sana, ilifikwa na matatizo sana, na matatizo yote yalitoka kwa Bibi Zainab kwa kujiona kwamba ameshushwa hadhi yake kwa kuozeshwa mume ambaye si kufui yake, na kwa maana hiyo kesi zikawa nyingi. Hatimaye Bwana Zaid bin Haritha akaamua kumuacha mke. Kwa hivyo unapotaka kwenda kuoa, usiangalie neema zilizoko kule unakokwenda, angalia na wewe unayekwenda. Mtu kama Shaarani, darasa yake ya tatu, anakwenda kumtafuta mwanamke dokta. Ushafahamu dokta, mwanamke huyu atanitesa tu mimi, sio kufui yangu, labda yeye mwenyewe aridhike sana. Lakini kinyume na hivyo, akiamua kuchezea simu yeye anaweza akaichezea simu, mie sijui chochote, anaweza akazungumza na yoyote, akapanga na yoyote. Mimi simu yangu zaidi ya kupokea na kukata, wasallim taslima. Kwa hivyo Mtume anatuelekeza, unapotaka kuoa nenda ukatafute mke ambaye ni kufui yako. Hal kadhalika hata mwanamke anapotaka kuolewa atizame mume ambaye ni kufui yake.
Unaweza ukamuozesha binti yako ukadhani umeuaga umaskini kwa kumuozesha mtu mwenye makampuni ya magari na nini, lakini mtoto wako akenda akanyanyasika, akawa kama mtumwa, na akijaribu kujitetea anaambiwa nini, we kwenu ulikuwa unalalia kitanda hichi, wewe ulikuwa unalalia nyumba kama hii, wewe ulikuwa hivi. Kwa hivyo anaweza akala nyama ya ngamia, lakini akakonda kuliko anayekula kosha. Umefahamu? Hadithi yetu tuliyoanza nayo, Mtume sallallahu alayhi wasallama amekataza ani shighar, kuozeshwa ndoa bila ya mahari. Washigharu an yuzawija rajulu binatahu ala an yuzawijahu al-akharu binatahu walaysa bainahuma sadaqun, ikawa baina yao hakuna mahari. Muttafaqun alayhi. Wattafaqa min wajhin akhar, wamekubaliana Bukhari na Muslim katika wajihi mwingine, ala anna tafsira shighar min kalami Nafi'in, kwamba hii kusema washigharu, haya sio maneno ya Bwana Mtume, hiyo ni tafsiri ya mwanawazuoni Nafi'i ambaye ni mwanafunzi wa Abdallah ibn Umar. Tayib, hadithi yetu ya pili katika kitabu Nikahi, ndoa ambazo kwa hivi sasa zimekuwa zina matatizo sana katika zama ambazo tunazodai kwamba ilmu imekuwa sana, watu wamesoma sana, lakini ndio ndoa zina mashaka na matatizo mengi sana. Hadithi yetu ya pili, an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma anna jariyatan bikra, mwanamke mmoja ambaye alikuwa bado ni mtoto. Jaria ni mwanamke shaba, mdogo bado, tena bikra, akiwa ana sifa bado ya utoto udogo. Atatin nabia, alikuja bibi huyu kwa Bwana Mtume, fadhakarat, akaleta kesi akasema, anna abaha, kwamba baba yake zawajaha, amemuozesha yeye kwa mume, wahiya karihatun, hali ya kuwa yeye yule mume hampendi, hamtaki. Lakini baba katumia nafasi yake kwamba huyu mwanamke bado bikra, yeye ameonelea ana haki na mamlaka ya kumuozesha hata bila ridhaa yake. Kwa hivyo mtoto akaja kushtaki kwa Bwana Mtume, fakhayyaraha Rasulullahi, Mtume akamkhiarisha yule binti, kwa kuwa baba yako ameshakuozesha, pamoja na kwamba hukuwa umeridhika huyu bwana akuoe, lakini je, tukiitengua hii ndoa, je, baba yako utaishi naye vipi? Mimi ninakukhiarisha, bora unayo haki ya kusema ndoa siitaki, lakini kwa ajili ya kutengeneza, bora uendelee na hii ndoa. Leo unaweza ukaona mume hakufurahishi, lakini ukikaa naye mwezi ukahisi kama ushafika peponi. Umefahamu? Fakhayyaraha Rasulullahi, Mtume akamkhiarisha. Sasa hapa pana ikhtilafu baina ya wana wazuoni, muda wetu unakuwa hautoshi sana. Ikhtilafu ni kwamba mwanamke akiwa chini ya miaka 9 kama alivyokuwa Mama Aisha, na akawa mwanamke huyo ni bikra, basi mzazi wali mujbir, baba na babu na babu kwenda juu, wanayo haki ya kumuozesha binti huyo bila ya kumtaka idhini.
Ikhtilafu imekuja kwa mwanamke bikra, lakini ameshavuka miaka 9, pengine kasoma mpaka chuo, lakini bado ana sifa ya bikra. Je, baba anayo mamlaka ya kumuozesha bila ya idhini yake? Hapa kuna ikhtilafu. Madhehebu ya Imamu Abu Hanifa inasema hapana, akatakiwe idhini japokuwa ni mtoto mdogo. Lakini Imamu Shafii na Imamu Malik na Imamu Hanbal, katika moja ya kauli ya Imamu Hanbali ni kwamba wali anayo haki ya kumuozesha huyu binti ambaye ni bikra hata akivukia miaka 9. Ama mwanamke akiwa thaib. Thaib ni mwanamke aliyeondoka sifa ya utoto udogo, ni mashuhuri, ijapokuwa siku hizi nadra kuipata. Lakini bikra, thaib ni mwanamke aliyeondoka sifa ya utoto udogo, hata kama ana miaka 5, ana miaka 7, ana miaka 10, huwezi kumuozesha isipokuwa mpaka ukamtake idhini, mpaka ukamtake idhini. Na kwa sababu ya mazingira yalivyo, ndiyo maana unaona hata binti anaolewa ndoa ya kwanza kwa kuondoka katika mushkeli, ndiyo tunapokwenda kuchukua idhini. Lakini kwa ndoa ya kwanza kiutaratibu, yule bado ni mtoto mdogo. Lakini ndivyo ilivyo, bora tutoke katika shaka. Mama we, kaja fulani, ile siku tulokwambia kutakuwa na harusi ndo leo. Vipi mwanangu, nikakuozeshe? Baba kaniozeshe. Sawa. Tayib, anasema atati nabia, mwanamke mmoja kijana wakati wa Bwana Mtume, bikra, akiwa bado ana sifa ya utoto. Atatin nabia, alikuja kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadhakarat, yule bibi akashtaki na kulalamika, anna abaha, kwamba baba yake zawajaha, amemuozesha yeye, wahiya karihatun, hali ya kuwa yeye huyo mume hampendi. Fakhayyaraha Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamkhiarisha. Haki na sheria anayo ya kuvunja ndoa, eh? Lakini mwanangu we au we kijana we, tukishakuvunja ndoa hii tukakutoa kwa mume huyu, wewe na baba mahusiano yenu yanakuwaje? Mshafahamu, eh? Mimi nakukhiarisha, mridhie baba. Pengine hujaifurahia ndoa hizi siku za mwanzo, lakini utakapoendelea kuwemo katika ndoa utaona vinono vya ndoa. Tumefahamiana? Tayib. Wa anil Hasani an Samurata radhiyallahu anhu ani nabii sallallahu alayhi wasallam qal, amesema ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, zawajaha waliyani, aliyeozeshwa na mawalii wawili, fahiya lilawali minhuma, ndoa ya mwanamke huyo itakuwa ile iliyosimamiwa na walii aliyeanza kuozesha. Inawezekana walii hawa wawili ni makaka wa huyu binti. Makaka hawa, mmoja labda yuko huku Dar es Salaam, mmoja yuko huku Unguja, mmoja yuko Dar es Salaam. Dada we, huku ametokea bwana fulani, unasemaje? Niozeshe. Kama kakubali, mimi nishakuwa tayari naye. Lakini na huku kumbe alitoa ruhusa kumpa kaka yake wa mwanzo, akamwambia kaka, niozeshe.
Hawa wote ikawa huyu amepewa idhini na huyu amepewa idhini. Sasa ndoa itakayoozeshwa mwanzo ndiyo itakayokuwa sahihi. Ndoa itakayoozeshwa mwanzo. Katika uwalii kwa makaka hakuna huyu ndio mwenye nafasi ya kwanza. Ndugu wa baba mmoja mama mmoja wote wanakuwa na haki sawa sawa ya kumuozesha dada yao. Sawa eh? Ile kuamua kaka mkubwa basi simamia, ile ni kumpa heshima kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume, al-akhul kabiru, kaka mkubwa katika familia, kal abi, anakuwa hukumu yake kama baba. Wal ukhtul kabira, na dada mkubwa, kal ummi, hukumu yake kama mama. Zamani huko wazee wetu waliishi hivyo eh? Lakini leo kaka mkubwa anaitwa hivyo hivyo Bakari tu. Tena anayemwita Bakari ndio ndugu yao wa mwisho. Dada wa mwisho kabisa anamwita dada yake mkubwa wa mwanzo, ambaye mama anamzaa ndugu yake huyo, yeye kashakuwa kwa mume, anamwita hivyo hivyo Mariamu. Umefahamu eh? Zile adab zimekosekana. Kwa hivyo ayyuma mraatin, mwanamke yoyote, zawajaha waliyani, aliyeozeshwa na mawalii wawili, fahia, ndoa ya bibi huyo, lilawali minhuma, ni ya yule wa mwanzo katika wale mawalii wawili. Tumekwenda pamoja eh? Tayib, hadithi yetu nyingine inatokana na Bwana Jabir ibni Abdillahi radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, ayyuma abdin, mtumwa yoyote, mtumwa ambaye anamilikiwa na mwanadamu eh? Ayyuma abdin, mtumwa yoyote, tazawaja bighairi idhni mawalihi, aliyeoa bila ya idhni ya wale waliokuwa mabwana zake, au ahalihi, au yule ahali wake, fahuwa ahirun, mtumwa huyo ndoa yake hiyo si sahihi na atakuwa anazini. Mtumwa anamilikiwa eh? Sasa akenda akaoa mtumwa huyu, pamoja na kwamba akaozeshwa na walii ndiye, lakini maadamu hajapata ruhusa ya bwana wake, ndoa hiyo ni batil, na kwa maana ndoa hiyo itakuwa ni zinaa. Mawalihi ay asiyadihi alladhina la yazalu fi riqihim, wale mabwana wake ambao bado yeye hajatoka katika utumwa wao. Hawa wana mamlaka ya kuizuia ndoa yake mpaka watake wao ndio aoe. Tayib, kwa wakati huo watumwa wakiwepo. Wa an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, amesema, la yujma'u, hawaweki ukewenzwa, hawakusanywi katika ndoa kwa wakati mmoja, baina almar'ati wa ammatiha, baina ya mke na shangazi lake. Mke na shangazi lake hawaolewi na mume mmoja wakakaa ukewenza, lakini mtu anayo haki ya kumuoa shangazi, akimuacha akenda akamuoa, sijui mnaita mpwa eh? Akamuoa mpwawe, tumefahamiana. Anayo haki ya kumuoa mpwa mtoto wa kaka huyu, Akaishi naye, ndoa haikwenda vizuri, wakaachana, anayo haki ya kwenda kumuoa shangazi lake. Kilichoharamishwa ni kuweka ukewenza baina ya shangazi na mtoto wa kaka yake, ndio haramu. Lakini vile vile wala baina almar'ati wa khalatiha, hawaweki ukewenzwa baina ya mke na mama yake mdogo. Hawawezi kuweka ukewenza baina ya mwanamke na mama yake mdogo, lakini sheria inaruhusu kumuoa mama mdogo, alafu kama hukuwezana naye ukamuacha, ukenda ukamuoa mtoto wa dada yake, inaruhusu. Hii ni sheria imeweka ruhusa hiyo, sio lazima kwamba wewe ufanye hivyo. Na wakati mwingine ukifanya hivyo, jamii iliyokuwa haikuzoea inaweza ikakuona katika watu wasio adabu, wewe ni mmoja wao. Kwa sababu sisi Waswahili, mama mdogo ni sawa sawa na mama aliyekuzalia mke, eh? Shangazi ni sawa sawa na baba, eh? Aliyokuzalia mke. Kwa hivyo kurudi kwenda kumtaka yeye, utaambiwa wewe huna adabu sana we. Lakini sheria inaruhusu. Hao si katika maharimu wa kuwaoa, uharamu wao uko katika kuwaweka ukewenza. Tumefahamiana? Kwa sababu gani umekuja uharamu katika ukewenza? Mara nyingi ndoa za ukewenza, kwanza mkewenza anaitwa dhaira, anaitwa adhaira. Maana yake ukewenza hauna urafiki. Mara nyingi watu wanatofautiana. Kwa hivyo ukiwaweka ukewenza hawa ndugu, mtu na mama yake, utakuja kuwagombanisha, udugu wao utakatika. Sawa? Kwa hivyo sheria imelizuia hilo. Imekuja Qur'ani, anasema Allah, wa antajma'u bainal ukhtaini, pia ameharamisha kuwaweka ukewenza baina ya madada wawili, wawe dada baba mmoja mama mmoja, wawe dada baba mmoja, wawe dada mama mmoja. Huruhusiwi kuwaoa ukawaweka ukewenza, lakini unaweza ukaoa mmoja, hamkuelewana mukaachana, ukenda ukaoa mwingine. Na ndio maana sheria ikakwambia unapokaa na mke, kaa naye kwa muashara ulio mzuri. Hata kama itatokea bahati mbaya ya kutengana naye, ule upande wa wakwezo wawe wanasema kama angelikuwa anataka kumuoa huyu mwingine tungemuozesha, hana tatizo yule bamkwe, tatizo liko kwa huyu mtoto wetu. Shafahamu eh? Mimi nina rafiki yangu mmoja mwanawazuoni katika Wahindi wa Makunduchi kule, alikuwa na binti yake kamuozesha vile vile mtoto wa ndugu yake. Wenzetu unajua ndio hivyo eh? Basi yule dada ikawa hakufurahishwa na ndoa ya yule aliyeozeshwa. Zogo likawa, yule baba mke akamwambia fulani, muache fulani, nitakupa mke mwingine. Akamuacha yule, akamuozesha ndugu yake. Ndoa inaendelea mpaka leo. Umefahamu?